Ya, kusema kweli katika mtazamo wangu mimi DRC haina faida yoyote katika huu mkataba. Hakuna kabisa faida yoyote kubwa, kwa sababu kama unataka kuelewa siasa vizuri ni lazima uulize historia yapo mbele ilikuwaje, hapo nyuma ambapo tupo wapi tunatoka. Unaweza kwanza kuangalia kama DRC inapoteza sana ni kwa sababu unajua hivi yapata sasa miaka 30,
Ndio.
au moins 3 décennies Rwanda iko na attaquer Congo, na kila wakati wamama wetu wanabakwa, wabinti, watoto wanakufa, watu kukimbia makazi yao na kadhalika. Ni kila siku na kila wakati ni Rwanda ndio iko inaattaquer RDC, mali zinaporwa, vitu vingi tu vinakwenda Rwanda na kusafirishwa nje kwa faida ya Rwanda. Sasa leo panakuja kuonekana mkataba unaosemekana, mimi niko naita kama ni soi-disant accord, kwa sababu muko vitu vingi ambavyo labda havipo sawa. Ile accord inahusu sana sana tuseme régionalisation ya maminerais ya Congo. Donc wako nasema juu ya maminerais ya Congo sans toutefois kuciter Congo. C'est comme si mali rasilimali ya Congo iko kwa ajili ya maziwa makuu yote ya nani ya ziwa Tanganyika, tukisema Rwanda, Uganda na Burundi na kadhalika, kwa sababu yani pour que Congo ipate amani il a fallu celui accord ipartage maminerais zake zote na majirani wote. Sasa sisi tunapigwa miaka rudi miaka nenda, watoto kubakwa, mali zetu kuibiwa, lakini tena mwisho accord inakuya kusinyia kusema kama tupartage tena mali na wale wale watu ambao wanafanya nini, wanatupiga. Hapo sione faida ambayo Kongo imepata, hakuna faida yoyote ile. Labda faida ambayo labda naweza nikasema, na hii ono ya siasa nitaomba samani, ni kusema labda wale watu wa chini, kwa sababu hautaenda ambia tate yangu mwenye kwa asele umwambie juu ya maminerais yenye yaonaka yako faida. Hivi Kongo iko na karibu takriban na miaka kama 65 ans indépendance, hakuna barabara, hakuna umeme. Kisha ukienda kumwambia ule mama yangu au tate yangu mwenye pale asela aseme Kongo ni nchi tajiri, wote tunagombania maminerais, yeye haelewi kitu, yeye anajua tu nini apate yake amani basi. Lakini kuna kabisa nchi kama nchi hakuna kitu ambacho tumefaidika, bali tunaomba sana katika hii soi-disant accord yao.
Kweli, kwa mujibu wako unadhani kwamba hamna faida kabisa ya amani? Maana kama ulivyosema, ukimuuliza mzee wa zamani, ukimuuliza mzee.